Refresh.
Now on to the next one. Mambo mengi mjini bana, story ni nyingi sana, na hapa ndio chimbo la majibu yako yote ya fununu. Habari ya mjini ni suala la ndoa ya Queen Darleen kuterereka, lakini chanzo hakijajulikana, ndoa hiyo kuvunjika vipande vipande. Sasa tupo na ndugu wa Queen Darleen, Esma Platnumz, alitupa ubuyu ili kuwaje kuwaje
Kwa Darlene mimi sijui kusema ukweli. Darlene, unajua Darlene yule ni mtu msiri msiri, yani kwa kivyake vyake. Yaani Darlene ni mtu ambaye wa kujificha ficha, yani ni kivyake vyake. Kwa hiyo kuna vitu vyake vingi vingi sivijui.
Unadhani shemeji yako kwa Darlene amekosea nini? Amekosa nini? Darlene mpaka sisi tunajua mtaratibu, mpole, mnyonge, mtu kukea. Shemeji amekosa nini?
Hata sielewi. Sasa hapo kumsoma Darlene ngumu. Sababu siko naye karibu karibu sana, kama nilivyokuambia Darlene ni mtu ambaye wa kujificha ficha. Yaani Darlene ni mtu ambaye wa kujitenga. Sio wa ku hivi. Darlene ni mtu ambaye ni mambo yake na mambo yake. Kwa hiyo siwezi kujua mambo yake Darlene. Sijui hapo alikosa nani, maana au ni mivutano ya kila mtu kuonyesha kwamba mimi bwana namshika, labda huwezi kujua.
Shemeji yako anakuangalia hapo, unamwambia nini?
Sina cha kumshauri. Tena mshauri nini? Namshauri nini nimesema? Unataka Darlene ana mdomo hatari. Unataka kuniambia unataka kuwapa watu trend tu, anipigie simu hapa. Sina cha kumwambia, namtakia kila la heri. Amlee tu mtoto wetu.
Aende huko anakoenda, lakini akumbuke.
Mtoto.
Akijichanganya tunafanyaje?
Tunalea wenyewe, hatuna shida, sio shida zetu.
Sio shida zetu.
Kabisa. Mwanamke ambaye tayari anajielewa. Unaelewa? Mwanamke anayejua kutafuta pesa yake. Unaelewa? Mwanamke umemkuta katika maisha yake. Na mimi nawaambia wanaume sasa, hapa naingia kwenye wanaume. Sababu sisi wanawake tunaambiwa kwamba oh, mwanamke mjeuri, mwanamke sijui anagubu, sijui ana mdomo. Sio kweli. Mwanamke ukimkuta na maisha yake, we jua kwamba anakupenda, anakujali, anakuheshimu. Hayo mambo mengine mwachie mwenyewe. Kwa mfano umemchukua mwanamke anajulikana. Kwanza tuchukue mfano labda Dida. Mimi hapo tayari nishatoka. Mimi zamani sana. Sasa hivi tuko kwa Dida sasa hivi. Kwanza umemchukua mwanamke kama Dida. Dida anajulikana. Dida ni mtu wa kusafiri safiri, mfanya biashara, unaelewa? Kuna mwanaume anaweza akamchukua Dida akataka aseme eti mimi naanza kumkomandi sasa. Yaani kwamba we wife material, yani kwamba kindaki ndaki. Hiyo haiwezekani. Hata mimi sitaki. Kwanza sitaki mwanamume anikolomee kolomee kama mtoto wake. Yaani ananiendesha endesha anavyotaka yeye. Sitaki kabisa. Kwa sababu mimi kwanza najiweza. Najua kutafuta pesa. Najielewa. Uanze tena kuanza kunikolomea kolomea kama mtoto wako. Wanaume ndio wanataka hivyo. Yaani kila mtu anataka aonyeshe wanaume wake. Hapo ndio wanaume mnapofeli.
Wanapofeli.
Mnapofeli. Hata wewe mwanaume, kwani wewe mwanamke au hicho kilemba ndio kufanya uonekane mwanamume, mwanamke?
Mimi najali, ninakea.
Unajali unakea, lakini sasa kwenye kukea yako unataka kujionyesha kwamba wewe simba. Ujionyeshe kwamba una wanaume kuna wakati wanajisahau, wanataka kuona kama sisi ndio hatuwezi kuishi bila wao. Wanataka tena eti saa nyingine unaweza ukawa uko kazini una stress za biashara zako, tena yeye anakukomandi, anakukolomea, anataka yeye ndio awe aonekane yeye ndio kidume, yani kitu anachokitaka yeye ndio wewe ufanye. Haiwezekani. Watu tueleweshane.
yako huku Madale, ambapo walimwengu nao wanasema ni wifi yako, na walimwengu wanasema zile video ameonekana kama ana katumbo hivi.
Aaliyah, naomba ieleweke. Aaliyah, mimi ninapokaa mwenye nyumba yetu ni mmoja, unaelewa? Alafu pia Aaliyah ni mfanyakazi wa WCB. Kwa hiyo yani vitu vimechanganyika. Mfanyakazi wa WCB nimekutana naye katika mwenye nyumba yetu mmoja, basi unajua wanawake tukishakaa sehemu moja tunakuwa marafiki. Kwa hiyo tukawa tumezoeana. Hatuna urafiki wa kivile, lakini yani kama majirani, alafu mfanyakazi wetu. Kwa hiyo mwanafamilia, wewe kwani sio familia yetu?
Aaliyah tunasikia ni mjamzito na mpo naye kwa ajili ya kumtreat.
Sasa jamani, kila mtu ana siri yake, mimi nitajua nini? Tumbo lake nashare naye mimi? Sijui kusema kweli. Kiukweli hilo sijui. Ndio wewe sasa umeniambia wewe unafanya naye kazi moja, nikuulize. Kweli mjamzito? Vua miwani.
Mi nakujua vizuri na najua kwenye mahusiano ya kakako unakuwaga karibu na wapenzi wake.
Sio kweli, sio sasa.
Sio kabisa, sio sasa. Sio sasa kabisa. Yani zamani nilikuwa na huo. Mimi nina vitu vingi vya kufanya na mambo mengi ya kufanya. Siwezi kuwa nini nikaacha kazi zangu niwe kutwa na naongozana na wapenzi wa kakaangu. Ibaki hivyo kwamba Aaliyah ni mfanyakazi wa WCB, familia yetu na jirani yangu. Yani siku hizi mimi si wewe umeona mimi najihusisha siku hizi na wanawake wa Nasibu? Kwa sababu nimeona tu yani kila mtu anasema lake nini. Kwa sijihusishi na mwanamke wa Nasibu wa aina yoyote. Tukionana tutasalimiana, tukimaliza maisha yanaendelea. Mimi na kazi nyingi za kufanya na utu uzima wangu wote nianze kukaa nyuma nyuma na mawifi kweli?
Na mawifi.
Haiwezekani. Sio kweli.
Lakini wifi yako huyu unamzungumziaje?
Wifi yangu yupi?
Huyu tunayemzungumzia sasa.
Yupi?
Dada yetu wa Refresh.
We hapo utakuwa unaning'ang'aniza kwamba mwanamke wake. Wewe mbona unang'ang'ania? Wewe una uhakika gani? Wewe ulikuwepo? Wewe una uhakika?
Sina tunaongea.
Hapana, mimi sijui hayo mambo. Na usinilazimishe na sitaki kuniambia habari za wapenzi wa Nasibu kwa sababu mimi havinihusu. Niambie mahusiano yangu mimi, niambie kazi zangu mimi, basi. Hayo mambo mengine ya Nasibu mimi sitaki kujihusisha. Niambie kazi zake basi. Mambo ya wanawake mimi yananihusu nini kwanza?
Waambie sasa walimwengu wanaoangalia sasa hivi.
Nikwambie wewe ulokuja hapa wewe leo ni siku ya birthday. Baada ukae uanze kuongea vitu vya birthday, unaanza kuongea mahusiano na Nasibu. Mimi ananihusu nini? Hapa mimi na wewe ndio tunapogombenaga na ndio maana mimi interview zako sipendage kufanya. Na utakuwa uvai nguo zangu sasa hivi, kuanzia sasa hivi ukija dukani na kufukuza.
Usifanye hivyo bwana. Tusifikie huko bwana. Bwana.
Niambie vitu vya kwangu, niambie vitu vya kazi za Nasibu. Wewe wanawake zake mimi wananihusu nini?
Sawa dada, lakini walimwengu wanasema mbona kama ukaribu wako na Zuchu umepungua jamani, hatukuoni kabisa.
Ningekuwa kipindi kile na sababu Zuchu alikuwa anakaa na Aaliyah. Kipindi kile kama wangekuwa wanaishi wote kama zamani vile, ningekuwa karibu naye.
Siku hizi hawapatani kabisa, waishi pamoja.
Si sasa hivi Aaliyah ana nani? Zuchu ana nani, ameshakuwa, ana maisha yake. Kwa hiyo Zuchu ni mdogo wangu na Aaliyah ni mdogo wangu. Kwa hiyo wote mimi wadogo zangu.
Unawaambia nini? Maana kama vitu vinaenda tofauti, unawaambia nini? Na wewe ni dada yao. Unawashauri nini?
Na waambia wasisikize maneno ya watu kama kina Due, wambea kazi yao kugombanisha watu, wasiwasikilize, manake wewe ni mbea. Yaani wewe upo kwa ajili ya kugombanisha watu kabisa wewe.
Mimi tena.
Kwa sababu huwezi ukatoka hapa ukaanza kunigombanisha. Kwanza hapa ni ugombanishi. Unataka unigombanishe tena na Zuchu, nionekane mimi tena nakaa sana na Aaliyah, Hata sielewi huyu nyie vipi? Yaani unanikera kusema kweli. Kwa sababu wewe ni mgombanishi. Kwa nini uniambie mambo vya Aaliyah? Kwani kuna nini? Mimi nachojua kwamba yeye Aaliyah mfanyakazi wa Nasibu na Zuchu mfanyakazi wa Nasibu. Kwa hiyo wale wote ni wafanyakazi wetu sisi. Na najiunganisha kama mwanafamilia. Wafanyakazi wetu sisi katika kampuni. Kwa wewe unavokuja unaniambia kuhusu sijui vya Aaliyah, na kwa nini usiniambie vya watu wengine? Niambie kwanza vya Darlene. Mbona hajatoa nyimbo siku nyingi?
Bwana Darlene naye pazito huko.
Kivipi?
Unanipeleka kwa Darlene tena. Kwa Darlene nako pazito.
Kwa sababu wao wote wafanyakazi wa WCB wote wana familia yetu na wote familia yetu.
Yule mwana
Kwa nini usiniambie hao? Kwa nini unaning'ang'ania vya Aaliyah na Zuchu? Kwani kuna Hapana, sina upande.
ni kwa sababu kama umeuchagua upande wa kwenda nao.
Aaliyah mdogo wangu, Zuchu mdogo wangu, tena wananirespect sana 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 sana.
Hatari kambulia patupu, yuko chali chali.
Umezungumza Esma Dangote, Esma Platnumz Sinza Afrika sana pale, yale mavitambaa nini na nini, unaweza ukashonesha na wewe. Mimi nimepiga moja jeje juu mpaka chini.
Refresh.